Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja kuchat. Rebecca, naomba nikuulize hivyo, suppose try to imagine kama ungekuwa umezaliwa enzi hizo za Biblia, tuseme kipindi cha kina Ibrahimu, ungependa wewe uolewe na mtu gani au na nani, na mtu gani ambaye umemsoma kwenye Bible?
Mimi Isaka bwana, kwa sababu Isaka alimuoa Rebeka.
Kwa nini? Mm. Okay.
Kwa hiyo Isaka alimuoa Rebeka, lakini hiyo sio major point. Major point ni kwamba zile qualities, characters ambazo Isaka alikuwa nazo. Kwanza, Isaka alimpenda Mungu.
Mm.
Isaka alikuwa mtulivu. Nakumbuka Isaka ndo alitakaga kuchinjwa na babake, kutolewa kafara.
Mm-hmm.
Toka akiwa mdogo yeye ni mtulivu tu, anauliza baba, kwani nani yuko wapi? Kondoo yuko wapi? Babake anamwambia Mungu atatoa.
Mm.
Ameenda pale mwenyewe, babake kamlaza chini, kanyanyua kisu, mtoto katulia, mpaka malaika kaja kashika mkono mzee Ibrahimu.
Mm. Yeah.
Haya, sio hapo tu. Baada ya hapo tunamuona Isaka wakati amemuoa Rebeka, wakati alipomuona tu Rebeka, Rebeka ndo kaletwa na mtumishi mwenyewe, kaenda kamfuata kwa upendo, unaambiwa akampenda pale pale.
Mm.
Haya, baada ya hapo Isaka pakatokea njaa huko nani kwao walipokuwa wanakaa, akataka kwenda Egypt. Unajua babake naye aliendaga Egypt, mzee Ibrahim. Alivyoenda kule Ibrahimu ndo akapewaga yule kijakazi ambaye alikuja kuleta mambo mengi.
Mm-hmm. Yeah.
Wakati Isaka anataka kwenda, Mungu akamwambia usiende. Akamtii Mungu. Kwa hiyo tunamuona Isaka alikuwa na utii kwa Mungu. Which is a good quality jamani.
Mm.
Hebu fikiria umeolewa na mtu anayempenda Mungu, anayemtii Mungu. Si hivyo tu, ilipofika mahali ambapo sasa Isaka amebaki kwenye nchi ambayo iko dry, yani kuna ukame. Isaka anachimba visima, akichimba maadui zake wanamnyang'anya, anaenda anachimba kingine, anachimba ananyang'anya. Kwa hiyo alikuwa hard worker.
Mm.
Alafu kingine Rebeka alichelewa kupata mtoto, akaenda kwa mume wake, mume wake akamwombea.
Yeah.
Imagine una mume ambaye mume wangu sijui nini, njoo hapa nikuombee mama, anakupiga nani, sawa, no,
Mm. Yeah. Hakupi pressure. Yeah.
hakupi pressure. Kwa hiyo those are the good qualities ambazo mimi kwa Isaka nikasema yeah, these are good ones.
Okay. Na kingine moja ambayo umeisahau, alikuwa alioa mke mmoja tu kwenye Biblia, hatujasoma kama yeye alikuwa na mke mwingine.
Aha, Isaka alioa mke huyu
Okay.
kwa sababu baba yake alikuwa na kijakazi afu baadaye mke wake alipokufa alioa tena.
Ketura, yeah.
Mtoto wake yeye ndo kabisa, yeye ndo akajinafasi Yakobo. Esau na yeye vile vile alijinafasi, lakini baba Isaka yeye alikuwa ametulia na
Alikuwa ameoa na mke. Mm-hmm. Lakini pamoja na quality zote nzuri, leo hapo ujue kwamba kila mwanadamu naye ameumbwa na vitu vyake ambavyo vinaweza vikawa ni fault au tunasema ni kasoro.
Kasoro.
Ukiangalia pamoja na kwamba mwanzo umesema kwamba Isaka alikuwa msikivu sana, lakini alikuwa ana choose, alikuwa amechoose kuwa msikivu kwa Mungu, tena Mungu aongee naye direct, sio Mungu apitie kwa mke, kwa mtu, kwa prophet, kwa
Kwa prophetess. Kwa prophetess Rebecca.
unaona eh? Yeah. Mm-hmm. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa pia anapenda kushika culture zao, ambako wapo watu mimi nimeona kama wa Nigeria wengi nao wanapenda sana kufuata mambo ya culture zao.
Yeah. Yes.
As a result, unaweza ukakuta watu wanaendelea kufanya vitu ambavyo sio ni machukizo kwa Mungu, thinking kwa vile ni culture is culture. Kama wengine naweza nikasema labda sijui sasa hivi, lakini kuna makabila ambayo hata nyumbani unakuta wanakuwa na taratibu za kusema labda kila mtoto akizaliwa au ikiwa nini tunachinja hivi, tunafanya hivi.
Yeah.
Inaweza ikawa ni matambiko in a way, lakini mtu hujui.
Au tunachukua pombe tunamwaga ardhini, tuna hiyo si unailisha miungu.
Yeah, umeona. Exactly. Kwa hiyo unaweza ukakuta ukiwa sasa tena sio mtu wa kusema kwamba unaokoka unageuka, unaweza ukajikuta bado unaendelea kunini kupata miungu. Haya, okay.
Kwa hiyo huyu Isaka yeye, kwa nini Joy amesema hivyo? Kwa sababu Isaka yeye aling'ang'ania kumbariki Esau kwa sababu ni mtoto wa kwanza, kwa sababu hizo ndio mila na desturi.
Mm.
Lakini hiyo haikuwa mapenzi ya Mungu.
Mm.
Ikabidi my namesake Rebecca afanye manipulation. We tunajua kitu kilichotokea.
Yeah.
Unajua baadaye Rebecca alikuja ku lose a lot Kwa sababu ikabidi Yakobo aondoke 20 years, akamwacha mamake akafa huku nyuma hata
Lakini pia nikirudi kwenye hiyo historia Rebeka, ni vile tu kwamba kwa sababu Mungu yeye ni anajua mwanzo mpaka mwisho.
mpaka mwisho.
Kwa hiyo there are certain things kwa kweli is very hard to nini to say, kwa sababu unaweza kukuta pia hiyo ilikuwa ndio iwe channel ya kwenda huko mpaka huko ilivyotokea mwisho. Lakini ukiangalia kama Rebeka alikuwa ameambiwa na Mungu ya hivyo ndio iwe na hivi na ili abarikiwe Yakobo, kwa nini baadaye alikuja yeye kupata a lot of consequence? Kwa sababu hata Yakobo baadaye alipokuja kubarikiwa hakumuona, kwa sababu ilibidi Yakobo akimbie ili asiuawe. Akamwambia kimbilia kwa mjomba wako, kwa kakaangu.
Kwa mjomba.
Na as a result huku nyuma Rebeka akafa. Kwa hiyo hata hakuja kuona mafanikio ambayo baadaye mtoto wake aliyapata au jinsi alivyokuja kutawala baadaye. Lakini hiyo ni life. Nafikiria kila family ina life. Na kitu kingine kweli, hata tulivyokuwa tunajifunza kama ulivyosema before, Isaka kweli alikuwa ana mambo mengi ambayo kama anataka kufananishwa na nani? Na Yesu.
Na Bwana Yesu.
Ile kutolewa, kuna nini nini nini, vitu kama hivyo.
Mtoto pekee aliyekuwa anapendwa na baba yake.
Mtoto wa Yeah. Umeona eh?
Lakini kama Joy ulivyosema, kilicho ni kizuri sana kusema kwamba kwa kweli, yani mtu perfect peke yake kwenye Biblia aliyeishi kama mtu ni Bwana Yesu peke yake. Hawa wengine wote tunawa nani, lakini utakuwa na kwa kusema hivyo, ngoja tuende kwa wewe ambaye ungekuwa wewe Joy, ndio enzi zako, ndio kibinti kidogo kidogo enzi hizo, ehe, ungemchagua
Yeah. Ningeenda. Mimi bwana ningeenda kwa King David.
Au vipi?
Ningeenda kwa King David. And in real life niliolewaga na King David though, na David tukiondoa King, hakuwa King then. Anyway, niliolewaga na David. Lakini shida sio jina. Nikosema kwa sababu wewe jina lako Rebeka aliolewa na Isaka, kwa hiyo mi nikataka kusema da, sasa sisi majina yetu yasiyopo kwenye Bible tuna comment wapi? Angekusemea hivyo. Lakini the thing is, mimi ningeolewa na David kwa sababu ya kitu kimoja, kwamba sifa za David pia ni nyingi,
Sana.
kwamba David alikuwa ni mtu ambaye ukimwangalia kwa kusoma kwamba alipendwa na Mungu sana. Unajua uzuri wa ukipendwa, it means you get a lot.
Yeah.
Sasa niambie, amependwa na Mungu mpaka Mungu amesema a man after my own heart.
Imagine.
Hebu niambie, huyo ni Mr. God mwenyewe, yaani Sir God, hata sio Mr., yani King Mungu mwenyewe kasema huyu ni man after my heart.
King of Kings.
Ina maana Mungu alimpenda sana.
Alikuwa anampendeza Mungu.
Yeah. Ukiangalia David pia alikuwa anaimba, na sio kwamba alikuwa anaimba tu, alikuwa anaimba yeah, alikuwa anaimba na alikuwa ana dance.
Kama wewe mngeimba wote, mngekuwa mna bendi. Yes.
Kwa hiyo we niambie sasa, tungekuwa tumekutana humo ndani tunaanza zambe malamu zambe, eh?
Ehe.
Pangekuwaje?
Zambe. Aya.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukaimagine.
Yes.
Kwa hivyo mara nyingine ni vitu ambavyo tuna imagine, kila mara nyingine ukishaolewa na mtu ambaye anaimba, mkifika ndani hataki kuimba, ataimba nje.
Umeona?
Ehe. Ushangae, hiyo nisemaga mystery of life. Kingine, David of course alikuwa nazo.
Eh?
Pesa ina mata kwenye maisha haya. At least hata usiwe nini nini, lakini
Usiwe tu pua ndio tu pua
pesa inasaidia mambo mengi. Kwa hiyo David pia alikuwa nazo. Na ukiangalia ndo kama hivyo ulivyosema nani Rebeka kwenye pointi yako kwamba watu walikuwa wanaenda kuangalia au watu walikuwa kama Isaka alituma mtu yeye alituma, Ibrahim alimtuma mtu kwa ajili ya Isaka kwamba akamtafutie Rebeka mke.
No, Ibrahim. Yeah.
Haya, ukirudi kwa David na kwenyewe, kama ukiangalia nyuma, kama angekuwa ametumwa mtu akaangalie background yote ilikuwa matajiri. Wewe unakuwaje babu ndio Boaz, sio baba, babu upo.
Au vipi? Yeah.
Kwa hiyo mi sipendi alafu mama Ruth Mom, hebu niambie huo ukoo, yaani ukoo mwenyewe ukiutajataja tu nasikia raha.
Alafu mama Ruth, imagine. Yaani ukoo una Mungu ndani yake. Eh? Eh.
Haya, kwa hiyo alikuwa vizuri, na ukisoma Biblia vizuri about David Pia wanasema alikuwa handsome.
Yes.
Hmm?
Alikuwa handsome, eh.
Umeona?
Alipopelekwa kwa Samueli, Samueli alimdescribe.
Kabisa, mpaka akasema mzuri.
Mm-hmm.
Umeona? Kwa hiyo kuna sifa nyingi. Hmm?
Acha hiyo na kumua Goliati. Wewe ndio uambiwe mume wako kaua Goliati, kwa wanaume wote wameogopa, wamekaa chini wa nchi, yeye ndo kaua Goliati.
Umeona? Afu kirahisi.
Shujaa, yani ina maana ni shujaa
Ya, kwa kusema kweli mimi ningempenda huyo.
David. Mm.
Mm-hmm.
Sasa ngoja tuende kwenye mapungufu bwana, kwa sababu kama tulivyosema mapungufu hayakosekani.
Mwanadamu sasa.
Ni mwanadamu David bwana, mimi ningemuuliza
Hata tusite mapungufu, tuseme upande wa pili, the other side of the coin.
ehe, sasa shoga yangu ungemruhusu akae kule juu ya nani, juu ya paa kule juu ya paa alipokuwa akiendaenda,
Hapo ndo tungeweza kudondoshana tena huko.
manake wanadamu bwana. David alikuwa anapenda totos, umeona?
Yeah,
Totos alikuwa anapenda, alishindwa kumvumilia Bathsheba.
umeona.
Haya, kaenda kule Abigaili naye, ungekuwa unaletewa watu
Ah, lakini naye Abigaili unajua ni kwa sababu aliamua kumponda mume wake vibaya vibaya. Ah, David akaona si bora nimchukue huyu mwanamke ana akili.
sasa, wote ungeletewa wewe. Sasa wewe si ndio bi mkubwa, wewe ndio bi mkubwa, ushakaa hapo mara tu Johi ye, haya huyo Bathsheba nimemkuta huko, nilikuwa naangalia juu.
Mi ya hiyo kwa kusema ukweli, pamoja na yote nafikiri kidogo labda ingenipa pressure.
Haya, nataka
Mpaka kuna kipindi wanaonaga kwamba wale watu wa zamani nao sijui walikuwa sijui, lakini mbona Isaac alioa mtu mmoja, mke mmoja. Kwa hiyo nao walikuwa na tamaa tu, ingekuwa kasheshe.
umeona eh? Kwa hiyo ndio hivyo.
Na kingine sasa, ujue nikimwazia David kwenye hizo sifa zake mbili mbaya, yeah, za kupenda totos, yeah? Nafikiri Biblia haijamuita kama alikuwa na kiburi, kwa sababu alikuwa hata kwa Mungu ana repent haraka sana.
Sana ndio hiyo ndio uzuri wake.
Lakini ujue kwamba ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine anafanya vitu vibaya vingi, sio kwa sababu labda kuna kitu kingine au na roho yake ingine mbaya, ni kwa sababu dhambi moja inatengeneza na nyingine.
Mm. Mm.
Kitu ambacho sikupenda tu kabisa kwa David ni pale ambapo alienda kuchukua mke wa Uria na baada ya
Si ndio huyo nani Bathsheba?
kugundua mke wa Uria amepata mimba, akaenda akamtuma Uria akamweka front line ili afe. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba hakuna mkamilifu, umeona eh?
Jamani, na sio hivyo tu, yani dhambi inaanza ndogo sana, yani
Ndogo alafu inapelekea nyingine. That's the thing.
alianza kutokwenda vitani. Hiyo ndio ilikuwa dhambi kubwa. Wenzako wameenda vitani, wewe umesema ngoja mimi ni relax. Haya, umeenda juu, umemwona mtu, he could have stopped there, akamuita akalala
Yaani alianza labda alikuwa ameenda kutembea, alikuwa ameenda kufanya mazoezi ya kutembea, hakutaka kwenda gym.
huko juu, huko juu,
Maana wewe juu unaenda unazurula nini? Kwa sababu amekuwa kule katika kuangalia angalia, ndo
yule anaoga kamwili kazuri,
yule anaoga aka jamani,
macho macho, tamaa ya macho.
macho
Lakini kiufupi, wapendwa, nadhani ujumbe mkubwa katika wote huu, hayupo mkamilifu. Unajua saa nyingine hata tunawaangalia waume tulionao, wake tulionao, unaanza unamtoatoa makosa, lakini wewe angalia Biblia yote toka Adamu. Adamu mwenyewe tukimuuliza Adamu ulikuwa wapi wakati Eva anachuma matunda, hiyo ndio kosa lako ulikuwa
Yeah, exactly. Na mbali na hivyo Rebecca, hiyo point uliyoisema I like it kwa sababu gani? Umeona hivi tunajaribu kureflect kwa watu wa Biblia wana matatizo.
Yeah.
Kwa sasa hivi sisi zama zetu, mimi kwa mfano nikae nianze kumtamani daktari, yule ni mume wa Rebecca, kwamba jamani, hapana, labda mimi niolewe na mtu anazo ni dokta ni nini.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kumbe hata sasa hivi tukiamua kutaka kuwatamani au kuanza kujikompea au kuangalia nyumba ya nani anaishi vizuri au anaishi hivi na mi nataka niwe fulani kama fulani, umeelewa? Au niolewe na mtu kama fulani, huwezi kujua upande wa pili wa maisha yake kuna vitu gani ambavyo
Kuna vitu gani yule mtu anapambana navyo,
unaona ni vigumu kuvibeba. Kwa mfano mimi pamoja na kumpenda David sana lakini upande wa pili ukinifanyia hivi naona kama mbona ningembwaga. Umeona?
au mngepurukushana, mmoja angeenda kulala huku, mwingine
Angeshaniweka kwenye nani mstari yule yule, manake alikuwa na angeniweka kwenye mstari mara ukashutiwa po.
Umeona? Lakini kikubwa, kuna vitu viwili katika topiki hii vikubwa vya kujifunza, kwamba cha kwanza au wa kwanza kumsikiliza ni Mungu.
Yeah. Mm.
Eh? Wa kwanza kumsikiliza ni Mungu. Mungu anasema nini katika maisha yetu au katika familia zetu, aidha ni mke au ni mume.
Mm.
Kingine, kama ni mtu ambaye hajaolewa, kuna vitu vingi sana vya kufanya kabla ya kwenda tu kujump kwenye kwamba kwa sababu ya hiki. Unaona hivyo ambavyo tumeviona vinaonekana vitu vizuri sana, lakini the other side of the person sio hivyo.
Mm.
Lakini kama unamwomba Mungu unapata at least kitu ambacho ni less of trouble, au kama ni mtu ana hiyo trouble unaweza ukastahamili.
Yani, ndio point nitaka kusema hiyo hiyo kwamba yani inaendana na wewe, yani ukimpata mwenza wako, ndio maana Biblia inatuambia ni mwenza wako, kwa sababu maana ya mwenza wake ni nini?
Umeona? Yeah,
Kuna mtu hapo anaweza say mtu sijui anaitwa say niseme Musa. Musa anaweza kuwa as much as ana quality ambazo Joyce anazipenda, akija kwangu mimi hatuwezi, yani kwa sababu sio mwenza wangu, yani tabia zake na zangu mimi hazimatch.
exactly.
Kwa hiyo the most important thing ni
Nakumbuka nikuchekeshe, kuna siku nilicheka hivi, ni nani hata simkumbuki. Nafikiri nilikuwa na rafiki yangu akanichekesha sana, aliniambia, "Jui, kwa nini unapenda wanaume weupe?" Nikasema mi napenda mwanaume mweupe. Akafanya hivi, yani sitaki kabisa kuona mwanaume, sitaki kabisa kuona mwanaume mweupe.
Mm.
Nikamwambia, kwani umefanya hivyo? Yani sitaki tu, yani nilicheka. Yeye anaona mwanamume mweupe anamuirritate, alafu akasema yani sasa mi naye nisimame hapa eh?
Mm.
ATM mi sitaki. Nikashangaa. Baadaye nikamwambia anyway, maybe kwa sababu wewe. Akasema "Ah, na yeye sio kama ni mweupe sana, ni mweupe na rangi, lakini sio kama mweupe sana hivyo. Lakini angalia, mimi nikamshangaa kwamba unafanya hey, mwanamume mweupe wa nini?"
Mm.
Kama amestuka. Wakati anyway, niishie hapo kwa sababu unajua kuna vitu vingine naweza nikasema huwa maisha yanabadilika.
Maisha yanakupeleka shule.
Huwa maisha yanabadilika, na ndio maana nakwambia hivi, mara ingine you can judge maisha ya mtu ambaye yuko kwenye level ambayo sio ile level ambayo wewe umeifikia, kwa sababu kwa level yetu ya sasa hivi tangu tufike level 5, Rebecca, unajua kuna vitu ambavyo vilikuwa ni problem before is less of my problem now.
Mm. Umeifikia. Mm.
Yani sijui nisemeje, yani ni kwamba there is no problem. Yani kilichokuwa kinanibother wakati niko 24 leo hii au nilichokuwa nakiona naona da, jamani, if I don't do no, sasa hivi wala umeona.
Au ulichokuwa unakiona unakipenda, si I can't live without, yeah. Mm.
Kwa hiyo ndio maana unaambiwa mara nyingine unaweza ukataka kwanza kujaji life ya mtu mwingine, ukaitaka ukamtamani mke wake, ukamtamani mme wake, lakini kumbe iko kwenye certain level ambayo Mungu amemweka na anamsustain yale aliyomo magumu mle, yule anapita yeye anayaweza.
Mm. Anayaweza. Mm.
Wewe ukija kuambiwa huku inabidi ukimbie.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Mm.
Na kingine ambacho wenzetu walikuwa wanafanya, unaona kama hivyo alikuwa anatafuta Rebeka, mimi inani impress.
Mm.
Kwanza aliyetumwa alitumwa mjakazi, ni mjakazi wanaita nini, tuseme wale wafanyakazi, mtumishi.
Mtumishi. Mm.
Mtumishi ndo ameenda, lakini they used to have their own principle kwamba atakayefanya hivi, atakayefanya hivi.
Mm.
Kama mtu anataka kujua hiyo story vizuri, kasome Mwanzo, iko kwenye Mwanzo, right?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ehe, kasome Mwanzo, inaonyesha yule alivyofika. Kwa hiyo kuna qualities ambazo kwa naangalia ambazo ni quality ambazo mimi nasema za mtu ambaye anafanyia wengine.
Mm.
Unajua, nikwambie Rebeka, kitu kimoja ambacho naendelea nitakisema na nitaendelea kukisema ni kwamba mtu yoyote ambaye anapenda wengine, yani mtu ambaye atapenda ndugu kwa wengine, most of them are good people.
Anajitoa. Mm.
Umeelewa? Sio kwamba napenda na kupenda Rebeka kwa sababu you are my best friend. Ah ah. Yani mtu ambaye anaweza akapenda watu wengine regardless, yule anaweza akawa less of trouble, kwa sababu ukipenda mtu na unaona kama David alipendwa na mtu na Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu alivyompenda David, yeye yani ukitafuta matatizo yake sana ni yake mwenyewe, labda ule uzuri ulimsumbua, mapesa alikuwa nayo, alafu labda muda pia.
Alafu muda, unajua ukiwa ni mzuri una hela alafu una muda, lazima uchoropoke.
Umeona, umeona eh? Lakini kikubwa ni hicho. Hebu tumwombe Mungu na tuendelee bado kuangalia principles ambazo za nyuma zilizokuwa nzuri, zinaweza zikatusaidia leo.
Mm. Mm. Mm.
Kama Rebecca ulivyosema pointi ya mwanzoni mwanzoni, ni vizuri sana kucheki background ambako siku hizi who cares? Siku hizi mtu akija ni mimi mami, I have my man, oh mami, oh daddy, I have my woman. Kwanza wazazi wanasema mimi simuingilii mtoto wangu wala sitaki kucheki.
Yeah.
Lakini ndio unakuta mtu ameingia kwenye ukoo ambao labda una hitilafu, ndio kama hivyo uchi wachawi, vitu ambavyo unajiongezea ni mambo mengi ya kuja kupata shida ya nini?
Yani ya nini?
Kwa Mungu atusaidie, na kikubwa kama kwa sisi tuendelee kuomba na kuombea watoto wetu kwamba kokote wanakokwenda wakutane na right person, sababu hakuna right as in 100% mtu ambaye ni perfect, hakuna perfect, lakini right person anaweza kuwa na hitilafu lakini ni perfect, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo hata kufanyia au hata kama akivifanya Mungu bado anaweza kukusustain, lakini hakuna ile ya kusema kwamba oh, mwanadamu kila mtu akiwa hivi, au ile kwa nini na wewe usiwe kama yule, au kwa nini na mimi nataka uwe kama, haipo, haipo, haipo kabisa.
Mungu Yes. Perfect. Yupo. Kabisa kabisa. Kabisa.
Sio ulimwengu wetu, haikuwepo before, na ndio maana mtu wa mwisho ambaye tunatakiwa tumfuatilie peke yake na tuwe kama yeye au tutamani kufanana naye ni nani?
Na Bwana Yesu.
Peke yake. Ndio tunaambiwa aliishi duniani, tena kaishi katika kipindi cha ujana, sio kwa kusemwa, walikuwa wanamtafutia sana ni kumshika kunini, mara kwa naongea na Msamaria, kwa naongea na huyu, lakini hawakuweza kumpata.
Amen. Bila kutenda
Ina maana yeye life yake yule ndio ilikuwa sasa ni perfect 100%, hakuna cha kusema.
Perfect. Perfect.
Kwa hiyo sijui kama una pointi nyingine.
Pointi nyingine ni kwamba watazamaji, tunaomba msiache kuangalia wiki ijayo. Tutaenda sasa sehemu ya pili ambapo tunaenda kuangalia wanawake sasa. Ehe, kwa sababu na sisi tunaangalia, je, kama kaka yako au mtoto wako wa kiume anataka mtu kwenye Biblia ungemsema mchague nani? Kwa hiyo usikose. Tunaomba usiache kusubscribe, kushare, kulike and comment. Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Amen.
Amen, amen. Hivi stop ya hapa ndio inakuwa wapi? Stop.